Platform ya YouTube imekuwa ikichukuliwa kwa ukubwa sana na mashabiki wa muziki kutoka Tanzania, na hata wamekuwa wakichukulia kama kipimo hivi kwa wasanii. Umeona kwamba msanii anapofanya vizuri YouTube basi huenda ndiye akawa msanii bora na vitu kama hizi hapo. By the way, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ameachia ngoma yake inaitwa Kamata, lakini pia AliKiba ameachia ngoma yake inaitwa Salute. Mbali na hivyo pia Harmonize ameachia goma lake linaitwa Sanda Karawe, goma fulani hivi zuri na linafanya vizuri, na aliwaomba mashabiki wake kwamba naomba views milioni 5 tu, umeona, ili niweze kuwadropishia ngoma ingine, na mpaka sasa hivi ngoma hiyo ina zaidi ya views milioni 4 na laki 4 ushansoma, huku Diamond ambaye alitangulia kuachia kazi akiwa bado hajafikia kiwango hicho, lakini pia AliKiba ambaye alitangulia kuachia kazi bado pia hajafikia kiwango hicho, na hata kumekuwa kukisemekana kwamba Harmonize anahusika kwenye ununuaji wa views na vitu kama hizi hapo. Sasa Charts Africa wanakuletea list ya wasanii 10 ambao wanafanya vizuri this time kwenye platform ya YouTube, ambapo hapa namba 1 inashikiliwa na Diamond Platnumz, namba 2 ni Rayvanny, namba 3 Otile Brown kutoka huko huko Kenya, lakini namba 4 Zuchu, umeona, namba 5 Bahati Kenya, namba 6 Mbosso Khan, namba 7 AliKiba, 8 Harmonize, wa 9 Sauti Sol na wa 10 Wolper Msafi. Ushansoma. Na orodha hii pia unaweza kuipata kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, ameireposti hii posti, ushansoma, na hiyo ni orodha ya wasanii 10 ambao wanafanya vizuri YouTube kwa upande wa Kenya. Nini maoni yako? Nidropishie hapo, then mi itapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama Enjoy. Till next time, I